Kumsalia Mtume ni maelekezo ya Qur'an. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii aya Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa waliosoma lugha kwanza ina taarifa ya kwanza ambayo ni kauli taarifa. Mungu anatoa taarifa kwamba hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Hiyo ni kauli taarifa, umepewa habari. Kisha pakaja na insha, amri ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu sallu, sasa na nyie mlioamini mswalieni. Kwa hiyo wa kwanza aliyeanza ni Mungu na malaika, na sisi tumetakiwa tulifanye hilo, na ndio nataka kupigia mstari kidogo hapa kwamba lau kama Waislamu wakikutana mahala, kwamba tunakwenda kukutana mahala kwa ajili tu ya kumsalia mtume, hawajaita maulidi, msalia mtume. Vipi hilo? Nalo ni bid'a, halifai. Lakini kwa wale mabwana hawakosi majibu, watakwambia inafaa kumsalia mtume, lakini mtume hakukusanyika wala watu kukusanyika, sio hiyo ni bid'a. Kwani lazima wakusanyike mahali pamoja msalie? Yani hawakosi la kusema. Wakati tunafahamu ibada za jamaa zina thawabu zaidi za pamoja kuliko kufanya mtu peke yake.
Tabani.
Hata unapotaka kwenda kuomba mvua, wanaambiwa kusanyikeni wengi na ikiwezekana na wanyama na mifugo yenu pia. Na Naam, katika wingi wa pamoja kufanya ibada kuna tija zaidi.
Kuna tija.